Wakati wa kuonyesha ukubwa na mwendelezo wa ukuaji wa klabu yetu umefika. Hii documentary sisi kama wataalamu wa filamu kwanza tulianza kupeleka maoni yetu kwa klabu yetu kwamba imekuwa kawaida sasa, na hata hili unaona leo sisi tunazungumzia documentary, lakini wako watu watasema mwaka 1902 tuliwahi kutengeneza documentary. Kwa hiyo wenzetu wanasema, lakini sisi tunatenda. Mimi wakati naitazama hii documentary kwa mara ya kwanza, na ninyi leo mtapewa promo ya documentary hii. Wakati naitazama, niliona ni kama wako baadhi ya producer wa filamu wanatakiwa kujifunza kwa hiki kilichofanyika. Sio kila filamu inawezwa kuchezwa kwenye theater, hili lazima mlielewe. Huwezi kuchukua filamu yako ukaipeleka kwenye ukumbi wa sinema bila kukidhi mahitaji ya sinema, haiwezekani. Na huu ni utaratibu ambao ni sheria kabisa. Kwa hiyo quality ambayo imetengenezwa, lakini hili linaenda kuwaonyesha wanayanga kwamba wakati mwingine ukiona kuna mambo yanalegalega njiani, funga mdomo, support timu yako. Unajua kuna wakati mtu anatokeaga tu viongozi, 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 lakini this time around wanachama wanaenda kuona nao viongozi wanapitiaga changamoto gani kwenye kuiendesha hii timu. Sio kitu rahisi. Mimi nimekuwa kwenye hii timu kwa muda mrefu. Kwa hiyo documentary hii ni kitu ambacho sasa kinaenda kufungua fikra za mpira wa Afrika, kwa sababu huenda kwenye Afrika sisi ndio tunaanza. Ulaya ndio utaratibu wao. Leo ukitaka kuona mafanikio ya Manchester United mwaka 1990 unaenda tu unapata documentary yao, unaona walifanyeje, ilikuwaje, walipitia yepi, walipitia yepi. Kwa hiyo huu ni wakati wetu sasa wanayanga kuona mwendelezo wa ukuaji wa klabu yetu. Hii klabu yetu haijadumaa. Watu wengine wanaweza kuona hili ni jambo, hili sio jambo dogo. Nitafutie klabu inayofanya mambo kama haya Afrika. Klabu yetu ya Yanga sasa hivi kwenye bara la Afrika ina ukubwa wa aina yake, na ukubwa huu haujaisha. Wenzetu ukubwa wao umekomea kwenye roborobo. Sisi ukubwa wetu una ukuaji wake, consistency yetu inaonekana. Sasa hii ni njia mojawapo ya kuionyesha Afrika kwamba klabu ya Yanga inakuwa. Hata ukiangalia namna wachezaji wanaosajiliwa ukiwahoji, ni ule ukubwa wa klabu yetu unawavuta kwamba klabu hii iko namna hii, iko namna hii. Tunataka baada ya miaka 50 mtu asije kusema wakati klabu nyingine imepata mafanikio, mtu asije kusema sisi ndio wa kwanza. Watakuweko wana Yanga wengine ambao watasema hapana, klabu ya Yanga ilicheza fainali. Na ukitaka kuyaona hayo, sisi hatuandikiani vimemo, bonyeza hapo, ingia hapo, utakuta kila kitu kipo. Kwa hiyo utaona sio tu Yanga likiwa uwanjani, ilianzeje kusajili, ilimsajili nani, ikaweje mazoezi yao, maandalizi ya msimu, walipoingia kwenye msimu. Kwa hiyo sasa bwana Yanga, naomba nitoe rai hii kwa wana Yanga wote nchi nzima, tujitahidi sasa kuona hii documentary yetu ambayo itakuwa inapatikana kwenye chombo maalum ambacho nafikiri mkurugenzi pia atakielezea vizuri, lakini naamini itakuwa kwenye Azam Max, naamini. Na kila mwana Yanga sasa atatakiwa, si vitu tena vya bure bure hivi, kizuri lazima kigharamiwe. Unaona hii documentary sio tu imerekodiwa na kamera vya kawaida, na imeandaliwa kwa gharama nyingi. Kwa hiyo ninaamini kupitia Azam TV wana app yao inaitwa Azam Max. Hawa ndio watakuwa wanaonyesha hii documentary yetu. Kila mwana Yanga, hii ni lazima, sio ombi. Unataka kujua klabu yako ilipita wapi, lakini sio mwana Yanga tu, mtu yoyote anayependa mpira anatakiwa kujifunza hapo. Sio mtu tu, klabu zote Tanzania itatakiwa sasa, mtalazimika kama hauna Azam Max uwe nayo kwenye simu, kwa sababu vinginevyo utazidi kuwa wa matopeni. Kama unataka kukua, wewe ni klabu ya mpira, uwe Ndanda, uwe Kolo, uwe nani, lazima hata Azam wenyewe, maana nao wana timu yao, nao hawajafika kwenye ubora na viwango ambavyo Yanga Afrika tuko navyo. Lakini sisi kufanya kazi na wao haina maana wasijifunze kwetu.
Sisi ni wakubwa, sio wakongwe. Kuna tofauti ya ukongwe na ukubwa. Yanga Afrika ni klabu kubwa. Kwa hiyo kila klabu Tanzania na Afrika Mashariki wanatakiwa sasa kuhakikisha wanaiona dokumentari hii. Siku ya Jumatatu tutaizindua dokumentari yetu pale Dar Free Market. Na kumekuwa na kawaida sana mtu wetu ni sio wewe kuwa mwana Yanga lazima uje pale. Utakuja kwa mwaliko maalum ambao mkurugenzi atauelezea ni namna gani watu watakuja pale. Kwa sababu hatuwezi wote kutosha pale. Tuko wana Yanga zaidi ya milioni 30 nchi. Hatuwezi kutosha pale. Ule ukumbi hauzidi watu 600. Hatuwezi kutosha wote pale. Mtaalikwa. Lakini watu wengine wakati shughuli zinaendelea pale, shughuli itakuwa iko live. Na kama hauna hiyo app ambayo ndio klabu yetu itakuwa inairusha hii documentary, hakikisha una sasa hivi unaipata ukienda tu kwenye hizi simu zote. Azam Max wapo. Una download, vitu vinaendelea kama kawaida. Na wao watakupa utaratibu na mkurugenzi ataueleza ni namna gani mtu anaweza kuona. Jambo la msingi ni kila mmoja kuona documentary hii. Mimi nimeiona na mimi niko miaka 24 sasa kwenye tasnia hii ya filamu. Ni mtaalamu kweli kweli. Yaani ukisema habari ya filamu ama tamthilia kwenye nchi hii, wataalamu watatu mimi nimo. Nazijua kweli kweli, lakini kiwango kilichotumika kutengeneza dokumentari hii mimi sijafikia kwenye ubora wa kazi zangu. Sijafikia. Na mimi mwenyewe nimeanza kujifunza kwamba kumbe haya mambo yanaenda hivi. Kwa hiyo na mimi nimeongeza vitu kwenye karia yangu kupitia dokumentari hii. Ni vizuri wanayanga na msiokuwa wanayanga kuelewa jambo hili. Hatutaki mbombela safari hii kwamba na sisi mwaka 2002 na sisi hatutaki hayo mambo. Sisi nyie mlicheza Abiola Cup, ulicheza fainali za CAF, tuonyeshe. Msikubali mambo ya kuandikwa andikwa haya. Haya kuandikwa anaandika kila mtu. Tumeona Tanzania sasa hivi wachambuzi nini? Mtu anaandika tu. Mwingine anaandika tu. Mayele alikuwa kwa mkopo Yanga, mwenda wazimu. Hakuwa kwa mkopo lakini ameandika tu. Tuonyeshe. Sasa hivi tunataka kuona. Kuandika andika, hata wenda wazimu wanaandika. Kwa hiyo kutokea sasa niwaombe sana waandishi wa habari, na ninyi mtajifunza kwa sababu na nyinyi hii karia yenu mlioko hii ni filamu. Tuko pamoja. Na ninyi mtajifunza kupitia hii documentary. Wakati mwingine hata picha zenu na nyinyi mtaziboresha, mtaelewa hata saundi gani. Kuna muda mtu unamhoji Ally Kamwe msemaji wa Yanga, kule chini umeweka ka saundi kamsiba na mtu anazungumzia vitu vingine. Lakini kupitia documentary hii kila mmoja atajifunza. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana viongozi wa Yanga. Nyinyi ni wasikivu sana. Kwa sababu maoni yetu tulikuwa tunakuja na Steve Nyerere tunawaambia jamani, klabu yetu ni kubwa, mnaonaje tufanye kitu hiki? Wakati mwingine mnatuambia nendeni, tunadhani tunasemezana Nyerere wametutupa hapa. Tunawasema we, lakini baadaye mnatupigia simu, jamani, lile wazo lenu sasa tunalichakata. Kwa hiyo tunawashukuru, hamjatupuuza. Na sisi, na bahati nzuri mimi ndiye msemaji mkuu wa chama cha waigizaji Tanzania. Sisi tunawaunga mkono sana. Na sisi wote ni Yanga. Ni wale tu wanaochezaga filamu za uchawi ndio wako Makongo. Lakini sisi Yanga. Asante sana msemaji.